Ujumbe tunakwenda kuangalia, baadhi yenu mmeuona kwenye message, na nawashukuru sana wale ambao mnanijibu kwa haraka kwenye message. Mungu awabariki. Nataka nizungumzie juu ya kuwa na kibali kinachowapita wengine. Uwe na kibali kinachowapita wengine. Na sasa nisikilize, usianzie mbali, maana watu wengi huwa wanatafuta kibali cha kuwapita wafanyakazi wenzao. Uanze kutafuta kibali cha kuwapita ndugu zako. Useme mchungaji, kakaangu nampenda, nampitaje? Kwani wewe kakaako wewe si ni wewe? Ukiwa na hela nyingi utawasaidia. Na huo sio uchawi. Yusufu alikuwa na kibali kuliko ndugu zake. Baadaye akafanya nini? Akawasaidia. Kibali kianzie kwenye familia yako. Kibali kinaanzia kwenu. Sio unatoa mishingo, unashupaza shingo, Bwana nione kibali kazini kwangu kuliko wengine. Kwenu kwenye kibali huna. Kibali kinaanzia kwenu, sema kwenu. Mwambie mwingine kwenu. Sasa kibali kikianzia kwenu, kibali hicho kinaongezeka. Kinatoka nyumbani kinaingia kwenye jamii. Kinatoka kwenye jamii kinaingia kwa viongozi. Na ndio maana lazima watoto wako, nyinyi wenye watoto mnisikilize. Lazima muhakikishe watoto wenu wana kibali kwenu. Na mnawaombea kibali kuanzia kwenye familia. Na mimi nawapiganisha wanangu kibali. Bwana, naomba Isha awe na kibali, naomba Duna awe na kibali, naomba kibali. Hapo na kipindi nakosea, na kipindi nimemwombea Pro, hapo nimedondokea kwa Duna, narudi tena naanza tena ule mtiririko. Kwa sababu naogopa yasitokee Yakobo. Maana naanza kuomba juu, Jehova, katika jina la Yesu. Tazama hapa kuna Lucy, hapa kuna Faraja. Naenda hivi. Baadaye jisahau Duna. Kuna Pro. Naanzaga tena hivyo. Sasa naanza kusema, mbona Mungu kama ananyang'anya kibali kupeleka huku chini, kirudishe pale pale. Mambo ya Efraimu na Manase usilete hapa. Hili ni agano jipya. Nataka mambo yaende vizuri. Halafu watoto wote wakiwa na kibali wanapokutana nyumbani, wapendwa, muombe Mungu watoto wenu wakue kabla ya mjafa. Yaani mtoto wako mmoja anafanya kazi Arusha, mwingine yuko Mwanza, mwingine Bongo, mwingine US. Halafu Desemba wanarudi. Alafu wanatembea kwenye jumba la babao ni kubwa halina maelezo. Alafu wale watoka US kazi yao kuagi tu. Ya dadi. Inapendeza kama nini? Wewe vipi? Peleka watoto shule. Alafu mzee unaweka miguu juu. Unajua huku zinakuja shillings, huku zinakuja dola. Hapa zinadondoka euro. Alafu wewe mwenyewe umejipanga, wanarudi kuna mbuzi 5 hadi 10 wanayekula mizizi. Sio mbuzi wanakula vitumbua au maandazi, au sio mbuzi, ladha ya maandazi yale. Unakwenda Umasaini, unakwenda huko Longido huko, unakwenda kununua mbuzi wanayekula mizizi. Hata ukiwa na malaria ukila huyo mbuzi umepona. Yeye mwenyewe dawa ndio nawaandalia watoto kutoka US. Alafu wakifika kuna supu moja nzuri, wanasema hiki ndio huwa tunamisi kwa dadi. Japo kwa mwaka mara moja tunakuja, sema amina. Kibali kinaanzia nyumbani, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama upo kanisani una kibali kwa wazazi wako, leo utaanza kuomba. Lakini tunahitaji kibali kianzie kwenye ngazi ya familia. Ushaelewa? Alafu sasa kiendelee. Kinatoka kwenye familia kinakuja mtaani, kinaingia kwenye jamii, kinakuja shuleni. Unajua kama umesoma shule mpaka umemaliza darasa la 7, hujawahi kuwa hata monitor, unatakiwa uombe maombi ya tofauti kuanzia leo. Manake wewe huna kibali. Unaelewa? Na unajua uongozi usitafute ule wa kupewa hela. Na ndio maana nimewaambia hata mtaani kwako wakikufuata kwambia tunaomba uwe kwenye kamati yetu ya mazingira, usikatae kwa sababu hicho ni kibali. Hata pale kazini kwako wakikwambia tumeamua kukupa kazi ya kusimamia watu ambao wanachafua chafua na tupatupa tishu ovyo, useme mimi nakusimamia tishu. Kibali ndio kinaanzia hapo. Lakini wengine wana kiburi cha kwao. Yaani Mimi kaona ndio kusimamia matishu na makamasi kamasi ya watu weupe hao. Sasa tuna kibali kinaanzia hapo. Baada ya hapo unapanda. Daudi alianza kupata kibali cha baba yake kumruhusu tu aende porini akatunze mifugo. Kuaminiwa kutunza mali za familia bado mdogo. Umesoma wapi kaka zako alipewa kazi? Ukimuona baba yako anakuchukua alafu mnaenda sehemu anaanza kuonyesha onyesha hiki kitu chetu, hiki kitu chetu, uanze kujua kuna kibali.
Amen.
Ukiona hata mchungaji wakati mwingine anakuonyesha onyesha vitu vinaendaga hivi, vinaendaga hivi, ujue kuna kibali. Sasa usikichukulie kwa mzaha, kwa sababu hapo ndipo vinapoanziaga na baadaye vinainuka taratibu taratibu hadi unafikia sehemu wafalme wanakuona.
Amen.
Tuanze na kitabu cha Esta sura ya pili. Tunasoma mistari, tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunaenda mbele tunarudi nyuma. Esta sura ya pili. Nitaanza kusoma sura ya pili mstari wa 5, 16 na 17. Esta sura ya pili mstari kuanzia 15 unasema 17. Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abigaili, huyu sio Abigaili, huyu ni Abigaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme. Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai, sio Hagai nabii, Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyo Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliofanya nini? Waliofanya nini? Alikuwa na kibali kwa wote waliomwona. Lakini kabla ya kupata kibali kwa wote waliomuona, nisikilize. Kwanza alikuwa na kibali kuanzia nyumbani, hata kama wazazi wake wawili walikuwa wamefariki dunia. Na hatuambiwi kwamba Esta alizaliwa peke yake au alikuwa na ndugu zake. Lakini angalia jinsi alivyopata kibali cha kuchukuliwa na mjomba wake anaitwa Mordekai. Unajua hata sisi tunachuaga wajomba zetu alafu wanatuangusha. Sio kila mjomba anachukua ndugu vijijini. Sio kila aliyoko hapa Zanzibar amewahi kumwita ndugu yake kutoka kijijini. Ukiona umeitwa na ndugu yako ukaja mpaka Zanzibar, manake wewe una kibali. Na usiangalie mshahara mkubwa, kwa sababu huko Bukoba huko, si Mbeya vijijini, Kyela huko wapi, porini Kigoma huko, si Kasulu, Kibondo, atakuona nani huko kirahisi? Si uje town hapa ukutane na magentleman. Wewe vipi? Ukiitwa kutoka kijijini ukaja mjini, anza kumshukuru Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona mtu umeitwa kutoka kijijini, hata kama unaambiwa nenda kasaidie kazi ndogo ndogo, huwezi kulinganisha maisha ya kijijini na mjini. Sasa Esta alianza kupata kibali baada ya kufiwa na baba yake na mama yake. Katika watoto waliokuwepo, Mordekai akamchukua Esta. Na Mordekai alikuwa bosi, anafanya kazi kwa mfalme Ahasuero. Imagine, huyu binti alikuwa na kibali tangu utotoni. Sema amina. Sema amina. Unajua kuna vijiji vingine hata kuona gari ni shida. Ukija town hata ukiteseka usiondoke haraka, baki hapo mpaka kieleweke. Sio umekuja town kidogo umeteseka teseka, wewe unarudi kwetu, wewe unarudi kwetu, acha ushamba huo. Baki hapo mpaka kieleweke, baadaye unakuwa na maisha yako mwenyewe. Sema amina. Sema amina. Ukiangalia nyuma kidogo utaona alichukuliwa na Mordekai katika sura hiyo ya pili mstari wa 5. Basi palikuwa na Myahudi mmoja huko Shushani ngomeni, jina lake Mordekai, binti Yairi bini Shimei bini Kishi wa kabila ya Benjamin, ambaye kwamba amechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu Miongoni mwa wafungwa waliochukuliwa pamoja na Yekonia mfalme wa Yuda, ambaye Nebukadneza mfalme wa Babeli alimchukua. Naye alikuwa amemlea Hadasa, jina lingine la Esta alikuwa anaitwa Hadasa, yaani Esta binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa na umbo zuri na uso mwema, yaani alichukuliwa na mjomba. Wewe unachukuliwa na mjomba wako, unachukuliwa na dada yako na mama yako mdogo na shangazi yako, alafu unachukulia poa, mimi bana huko sijui na njaa. Kae na njaa huko huko mjini. Pesa ya kusema mbona mjomba ulichukuliwa kule Shushani kama mtumwa, unanipelekaje kule? Alijua maisha ya Shushani yalikuwa bora kuliko maisha ya kule Palestina. Kwa hiyo akaenda akapata kibali katika watoto wa mjomba wake Mordekai, ambaye mume mjomba kafa, shangazi kafa. Katika watoto waliokuwepo Esta akachukuliwa. Na wewe lazima uwe na tabia hiyo. Kama ikiwa baadhi ya ndugu zako wameitwa na Mungu amekupa uwezo, basi baadhi ya watoto wa ndugu zako unawatazama vizuri, yupi mwenye mwelekeo, yupi ana uso mwema, yupi ana umbo zuri. Usibebebebe. Utaja kuambiwa umechukua mabinti hajaolewa hata mmoja. Watazame visichana beautiful, kaa vikuze kuze, halafu baadaye Jehova ameshaviokoa, vinakuja kupata waume zao wazuri. Hata mwenyewe anajisikia raha, amesema nimekuza, nimeozesha. Na mkichukua watoto wa watu muishi nao kama wa kwenu. Unajua kipimo cha kwamba wewe ni mtu wa Mungu ni vile ambavyo unaweza kumchukulia mtoto ambaye hujamzaa kama mtoto uliyemzaa. Ukiona unakuwa mkali sana kwa watoto ambao hujawazaa, halafu mpole sana kwa watoto uliowazaa, hujafikia kipimo cha kuwa mtu wa Mungu. Habari ndio hiyo. Na wajua wengi mioyo hiyo hamna. Oh, maji si maji mazito, damu nzito kuliko maji si na nini. Unajikuta unapendelea sana watoto wako. Huyo pia mtoto wa mwenzako alizaliwa kama wako. Lazima tena unatakiwa kwa watoto wako uwe mkali zaidi. Kwa watoto wale unawalea unakuwa gentle. Sio watoto unawalea bakola mtindo mmoja. Wanakula mayai chumbani, unajifanya unampelekea baba, unataka wale watoto wako. Alafu hao wengine miogo sebuleni. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Usile vitu vitamu peke yako. Unajuaje? Hebu jaribu kuwaza, Mordekai alijuaje kama Esther atakuja kuwa malkia baadaye? Wala sio mtoto wa Mordekai aliyekuwa malkia. Yaani watoto wazaa Mordekai hamna hata mmoja aliyekuwa malkia. Wakati mwingine Mungu anakuinua kupitia uzao wa wenzako.
Amen.
Using'ang'ane tu na mauzao yako, vuta wengine. Mungu anaweza kukuinua kwa uzao ambao sio wako. Na ndio maana kama Mungu amekubariki na una kipato, lazima utazame mtoto mmoja au wawili kutoka kwenye familia yenu au kutoka kanisani, unakaa nao. Kwa sababu Mungu anaweza kuinua kutoka hapo. Turudi katika sura ya pili pale pale mstari wa 16. Basi mstari wa 16 au wa 15 tumalizie. Naye huyo Esta alikuwa amepata kibali machoni pa watu waliomwona. Basi alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme. Mwezi wa 10 ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na mikosi. Akapata neema na nini? Na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Sema amina. Unaielewa hiyo? Unajua unatakiwa usome neno ukaelewa. Mabinti mko wengi na kuna handsome boy mnalitazama kanisani. Kaa tu vizuri na Mungu, kwa sababu unahitaji kibali tu kwa huyo mtu. Mabikira hapa walikuwa wengi. Maandiko yanasema katika mabikira waliokuwepo, Esther ndio alimpendeza mfalme. Na unajua hakuwa mtu wa kule.
Lazima ufikie sehemu uombe kibali kwa ajili ya kuingia katika ndoa, ili kwamba unapotembea barabarani, unapokuwa kanisani, unaposafiri, iwe kwa boti, iwe kwa ndege, iwe kwa gari au kwa miguu, yule ambaye Jehova amemuandaa akikuona tu anaweweseka. Dada, kama nakujua, ambao unajua, kama nakujua tulisoma wote, unatulia tu. Sio watongozaji waharibifu, watu wa Mungu. Maandiko yanasema Esta akapata kibali cha kwanza kwa mjomba wake Mordekai. Kibali cha pili kwa mama anaitwa Hegai, mtunzaji wa mabinti wanaoandaliwa kwenda kuolewa na mfalme. Kibali cha tatu kwa mfalme. Leo nataka upokee vibali hivi vitatu kwa awamu ya kwanza. Uwe na kibali nyumbani kwenu, uwe na kibali kwa jamii, na uwe na kibali kwa viongozi. Sio una kibali kwenu, una kibali kwa jamii, lakini viongozi wanakukwepa kwepa. Kibali nyumbani, kibali kwa jamii, kibali kwa viongozi. Esta kibali nyumbani kwa Mordekai, kibali kwa jamii yote. Biblia inasema huyu binti alipata kibali kwa wote waliomuona, lakini pia kibali kwa mfalme. Na ni maombi yangu siku ya leo kwamba watu mnaowalea katika Bwana watakuwa na kibali hapa kanisani, watakuwa na kibali katika jamii, na watakuwa na kibali kwa viongozi mbali mbali wa taifa hili. Sema amina. Si upokee kibali? Nasema upokee kibali. Kama ni mwanafunzi utakuwa na kibali wa uongozi wa hiyo shule. Kama ni mfanyakazi utakuwa na kibali kwa mabosi wa hiyo ofisi. Kama ni mhudumu wa kanisa utakuwa na kibali kwa wahudumu wakubwa hapa kanisani kwa jina la Yesu. Sio watu wa kawaida, ni watu ambao wana kibali ambacho kinasukumwa na Mungu mwenyewe, kinawekwa juu yao na Mungu mwenyewe. Na kila unapoingia, yani unapomuona huwezi kumuhisi huyu kibaka. Ishi upate kibali. Wakikuangalia nyuma perfect, wakikuangalia mbele perfect. Sio unatazamwa watu wanalewa, huyu ni nani? Usije hao vijana mtaani hawana Mungu uliye naye. Tutasoma baadaye Esta kwa nini alipata kibali? Ni dada wa ajabu, ni dada ambaye chochote alichoambiwa na kiongozi hakukitupa chini, alikitunza kikampa kibali. Lakini usije tu, usiguge tu, unagugo tu vitu vya ajabu ajabu, alafu unaviweka kwenye mwili wako, alafu watu wakutazama. Unajua hata watu wa dunia wanajua kwamba mvaa huu ni wa kikahaba, mvaa huu ni wa kiheshima, maneno yao ni ya kiuni, maneno yao ni ya wastaarabu. Hata watu wa dunia wanajua, na ndio huwa wanakuwa wa kwanza kulalamika kabla ya watu waliookoka. Watu waliokoka wanafichiana siri. Au unajua wakati mwingine kila mtu ana ufunuo, ufunuo wakati Biblia ipo. Ninakuombea kibali. Nasema nakuombea kibali. Mambo matatu kwa haraka. Sehemu ya kwanza, tabia zinazovuta na kutunza kibali cha mtu wakati wote.